Kaka Mwagulo, kipindi niko kwa mganga mengi yametokea sana.
Chato, kulitokea nini? Hebu nifafanulie.
Kwanza, yule mganga alivuta sura ya dada akiwa analia kwenye chungu cha moto.
Na nini kingine kilitokea, Chato?
Mwagulo, wakati tunarudi kilingeni na mganga baada ya kutoka kuchuna dawa itakayotusaidia kumwopoa dada, alitokea jini wa kike na kumtishia mganga.
Chato, nadhani umeniamini sasa. Niliwahi kukwambia kuwa shambani kumevamiwa na majini, ila hukuniamini kabisa.
Ndiyo, nimekuamini. Halafu yule mganga hakutishiwa kabisa na maneno ya yule jini, akampelekea moto hatari. Hapo hapo jini akayeyuka. Hivyo basi nikaingiwa na imani zaidi, huenda atatusaidia.
Kaka Chato, tufanye hima, kesho turudi kwa huyo mtaalamu.
Sawa kaka.
Huyo mtu unayemtafuta sio mzuri kamwe. Jihadhari naye sana.
Wewe ni nani na umejuaje natafuta mtu?
Naitwa Husna na nikushukuru tu kwa kunirudisha duniani baada ya kufungiwa.
Eti Husna, mbona mimi sikujui? Na nilikurudisha vipi duniani?
Huwezi kumbuka kwa sababu hiyo siku ulipoteza fahamu.
Kwani wewe pia ni mzuka au?
Mimi sio mzuka kama usemavyo. Mimi ni Malkia, na asante kwa mara nyingine tena.
Mganga, nateseka sana. Kila kukicha naona vitu vya ajabu tu. Ah, mganga, yamenifika kwa koo. Sasa naomba nisaidie mganga.
Kijana, unaona vitu kama gani?
Mganga, yule aliyenifanya bubu alinitokea tena. Alafu kuna binti mmoja ananitokea, sijui anachotaka nini.
Kijana, kwa aliyekufanya bubu nimesadiki, ila sasa kwa huyo binti unayesema hujui anachotaka, unaniongopea.
Mganga, nakwambia ukweli.
Kijana, unasahau kuwa mimi na uwezo wa kujua kilichotokea nyuma na kile ambacho hakijatokea. Hata kuniongopea.
Mganga, naomba kinga basi.
Kinga pekee unaoweza kupata wewe ni kifo tu.
Mganga, bado sijakuelewa. Eti wasemaje?
Kijana, hiyo ndiyo hali halisi.
Kijana, unamjua mtu aitwaye Amir?
We binti vipi? Yaani hata salamu?
Kijana, unamjua mtu anayeitwa Amir?
Yaani rahisi rahisi tu.
Hivi kwa nini Amir hambiliki kabisa? Nilimkanya mara kadhaa asitoke hovyo hovyo. Sasa sahi amepotea tena. Nimemtafuta kila mahali, hayuko. Atakuwa kaenda wapi? Ameanza kuwa na mabadiliko ya ajabu sana. Lazima nimpate haraka iwezekanavyo.
Malkia, leo nimeona kitu cha kushangaza mno.
Zulfa, hakuna kitu kinapaswa kukushangaza kufikia sasa.
Malkia, ni kuhusu yule binadamu mwenye mkufu wako.
Zulfa, huyo binadamu ana kipi cha kushangaza?
Malkia, nimemwona akiwa na uwezo kama huu wetu. Alikimbia kama umeme na macho yake pia akabadilika na akapotea.
Huyu binadamu ni nani na anawezaje kufanya yote haya? Zulfa, vita imekuwa kubwa zaidi.
Malkia, huyo binadamu ameanza kuwa tishio sasa. Tutafute mbinu tummalize kabisa kabla haja kuwa sumu kwetu.
Upo sahihi Zulfa, na kuunga mkono 100%. Sasa basi tulifanyie kazi haraka iwezekanavyo.
Malkia, tutapambana kwa hali na mali.
Tuondoke Zulfa.
Vijana, tiba zote zitakazohusika kumrudisha dada yenu nimezipata, ila bado moja tu.
Bado nini mganga?
Kuna mkufu maalum unahitajika.
Mganga, eti mkufu maalum?
Kijana, kama nilivyokuambia, ramli zinasema dadako yupo. Kijana, tiba dadako ni mkufu maalum.
Mganga, na huo mkufu ni upi? Ama ni ule ulisema watafutwa na majini?
Ndiyo, wala hujakosea.
Sasa tutautoa wapi mkufu huo mganga?
Tutaufuata kwa huyo kijana aliyovaa shingoni.
Ni kijana gani huyo na yuko wapi?
Najua pa kumpata, wala msiwe na wasiwasi. Mmenielewa?
Sawa mganga, naomba utusaidie.
Kesho tutaenda kumfuata huyo kijana mwenye huo mkufu. Mmenielewa?
Ndiyo mganga.
Sawa mganga, asante sana kwa msaada wako.
Msijali, tuko pamoja.
Amir, hili tatizo linazidi kuwa kubwa na utashindwa kulidhibiti.
Asna, sasa nifanyeje? Maana napata tabu mno.
Amir, mimi nadhani njia pekee ni kutoa mkufu.
Hata siku moja usiwahi waza kuutoa huu mkufu hapa shingoni. Hii ni miliki yangu.
Beka, usiogope, sitakudhuru, ila naomba hii iwe siri yako.
Sawa dada. Akwa pia sitomwambia mtu yoyote yule.
Sawa Beka, ila pia jifunze kuwa mkweli.
Bado sijakuelewa dada, unamaanisha nini?
Baada ya kufanywa bubu, Amiri ndiye aliyekuchukua na kukupeleka kwa mtaalamu. Mara ya mwisho tulipoonana ulisema hujui alipo. Beka, usipende kuwa muongo.
Nimesikia dada, nisamehe basi.
Asna, umenitia nini huku? Husna, nimekuita huku kukupa tahadhari. Ninajua una mpango wa kufanya zogo, ila nikuonye tu, kuupata mkufu itakuwa ngumu sana, maana nguvu alizo nazo Amir kwa sasa ni hatari mno. Habari zake zote ninazo, na nikushauri kitu tu, mimi ndimi Malkia Husna, sishindwi na lolote lile. Nimekuja huku kukuonya tu Husna, balaa hili ni zito. Asna, nimekusikia, ila wewe ni mnafiki tu. Sijakuja kwa shari Husna, nimekuja kwa wema tu. Chaguo ni lako, kusuka au kunyoa. Asna, niondolee makelele hapa.
Mzee Nana, hao viumbe mimi nadhani ni pacha, maana wamefanana sana.
Beka, nilikwambia urudi nikusaidie, ila ukapotea. Ulienda wapi?
Nilienda kwa mtaalamu fulani, ila majibu yake sikuyapenda.
Beka, majibu ya mganga hukuyapenda, sababu alikutajia kifo.
Mzee Nana, umejuaje kuwa aliniambia hivi?
Beka, hebu lete kiganja chako. Beka, unawindwa sana na usipochunga watakuua.
Mzee Nana, nisaidie basi, mimi sitaki kufa kabisa.
Beka, shika hiyo.
Na popote utakapotembea hakikisha umetembea na hii kinga. Umenisikia? Ni bora ukasahau kuvaa nguo kuliko kuiacha hiyo kinga.
We mtu, Latifa yuko wapi?
Latifa ni nani tena? Kwanza sikutegemea kama wewe ni mzuka.
Sina kuuliza, Latifa yuko wapi?
Mimi simjui huyo Latifa.
Umjui Latifa sio? Na ni nani aliyokutuma uende ukachukue mkufu kutoka kwa kijana fulani?
Oh, kusema kweli huyo binti mzuka sijui alipo. Maana nilijikuta peke yangu msituni baada ya kuchezea kofi zito kutoka kwa mzuka mwingine bado.
Wewe lazima Malkia akuone.
Malkia wa nini? Wewe mwenyewe uliniacha nikipelekea moto upepo usiku wote na baridi msituni. Du, huna maana kabisa.
Malkia, mbona upo katika hali hiyo? Kumetokea nini?
Zulfa, Kulthum ndo amepotea kabisa.
Malkia, hatuna budi kulipiza kisasi.
Zulfa, wamegusa pabaya. Wacha vilio vitande kwao pia.
Kaka, kweni makini sana, msije mkapotea katika harakati za kuniokoa.
Dada Samia, tupo tayari kulipa gharama yoyote ile ili urudi katika hali yako ya kawaida.
Nalijua hilo kaka Chato. Heri kupoteza moja kuliko kupoteza kila kitu.
Tushapoteza vya kutosha, sasa ni kupigania tu haki itendeke dada.
Asante sana kaka, ila narudia, kweni makini sana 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 na Beka.
Dada, eti tuwe makini na Beka? Unamaanisha nini?
Sipaswi kukwambia mimi, anapaswa kuambia nyinyi kwa kinywa chake mwenyewe.
Dada Samia, hebu niweke wazi, bado sijakuelewa kabisa.
Kwa heri kaka Chato, kuwa makini.
Amir Laziz, unahitajika kutuliza akili yako kwa sasa.
Asna, mi nipo sawa, wala usiwe na wasiwasi.
Amir, hauko sawa kabisa. Hali ulionayo ni hatari mno.
Asna, Nimekwambia nipo sawa.
Sasa mbona ulienda kwa yule mzee?
Sikuenda kwa kupenda. Nilijikuta niko hapo tu. Hata sijui nilifikaje.
Amir, je, unamjua yule mzee?
Mimi simjui kabisa. Na wala sijai kumuona kokote Asna.
Amir, sasa ilikuwaje ukatokezea hapo kwake?
Asna, nimekwambia sijui nilifikaje huko. Mbona unielewi?
Yule mzee sio mtu wa kawaida kabisa.
Asna, kwani unamjua?
Ndiyo Amir, namjua.
Unamjuaje? Au mlijuana vipi?
Amir, ni kisa kirefu sana. Kwanza twende ukapumzike, nitakwambia muda ukifika.
Sawa Asna.
Vipi mrembo? Mbona uko hapa peke yako?
Wala siko peke yangu, tuko wengi tu.
Acha utani mrembo. Okay, sawa. Mimi naitwa
Collins.
Dada. Umejuaje naitwa hivyo?
Nimekwambia siko peke yangu, hukusikia.
Sasa mbona wengine siwaoni dada?
Unataka kuwaona?
Ndiyo, nataka kuwaona. Kwani wako wapi?
Angalia nyuma yako.
Beka, kuna jambo ningeomba nikuulize.
Uliza tu Chato, wala usio na wasiwasi.
Beka, unajua nini kuhusu kupotea kwa dada Samia?
Chato, mbona umeniuliza swali kama hilo?
Beka, si dada alikuwa mpenzi wako?
Ndiyo Chato.
Basi nina haki ya kuuliza chochote kuhusu dada Samia. Hivyo basi, naomba unijibu tu.
Chato, mimi sina nijualo kuhusu kupotea kwa dada yako Samia.
Beka, mbona ni kama unanificha kitu? Umeingiwa na wasiwasi ghafla.
Chato, hakuna ninachokuficha.
Okay, sawa. Na mara ya mwisho wewe na dada Samia mlionana wapi?
Chato, sikuelewi kabisa. Unaniuliza maswali gani sasa hayo?
Beka, ni swali gani hujalielewa hapa?
Oh, Chato, nimejua nia yako. Unataka kusema mimi ndo niliyempoteza dada yako?
Wala sijasema hivyo Beka.
Tuheshimiane Chato.
Oye dogo, vipi? Mbona unatembea na vijiti kama kipofu? Unajifunza kuigiza au?
Braza, ni bora hata umeongea, naomba unisaidie kitu tafadhali.
Dogo, unataka nikusaidie nini? Si ungeenda tu kanisani?
Braza, naomba usaidizi wako, niko na matatizo.
Sawa, nakusikiliza. Sema matatizo yako.
Nataka kwenda Mikindani, ila sijui nitafika vipi kwa hali yangu hii. Naomba unipeleke kaka.
Dogo, waniona sina kazi ya kufanya? Yaani mimi Mandonga nikupeleke Mikindani? Umerogwa nini?
Shika hii basi braza, unipeleke.
Dogo, njia ya kwenda Mikindani ile kule. Tembeza kiatu.
Braza, braza. Hey, jamani, ushanizoza tayari.
Mganga, nimeamua kuja peke yangu ili uweze kunifafanulia zaidi kuhusu kupotea kwa dadangu Samia.
Kijana, mbona umeamua kufanya hivyo? Si Samia pia ni dada yake Chato?
Kwani kuna shida gani? Alafu mganga, kuna kitu kijui wewe kuhusu familia yetu. Mimi na Chato sio ndugu wa tumbo moja mganga.
Kijana, hata kama nyinyi sio wa tumbo moja, bado yeye ni ndugu yako, na hivyo unavyotaka kufanya vitakudhuru baadaye.
Mganga, naomba kujua basi ni kitu gani kilifanyika.
Mtayana noga kisha narira. Mame mame mino. Kijana, mizimu imekukataa. Nenda na urudi na kaka yako.
Mganga, mizimu imenikataa kivipi? Mbona kama sikuelewelewi?
Fanya hivi kijana, naomba simama. Piga hatua tatu mbele. Kijana, endelea kukanyaga kubwa kubwa ukienda, na usirudi hapa bila kaka yako Chato.
Musa, pengine unamjua mtu anayeitwa Amir?
Do, hii ya leo kali. Hivi we dada, umejuaje mimi naitwa Musa?
Nina uwezo wa kujua mengi tu. Naomba ujibu swali langu.
Sasa wewe binti, naanzaje kukujibu wakati sikujui sikio wala ndewe?
Musa, usipende kuwa mshindani na mwenye dharau, ili ujiepushe na mabalaa mengi. Kuwa tu mtiifu.
Naona umeachana na maswali, sasa umeanza kuwa mhubiri.
Na kuuliza kwa mara ya mwisho, unamjua mtu anaitwa Amir?
We dada wewe, naomba uachane na mimi kabisa. Huyo mtu wako unayemuulizia, kamuulizia huko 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 mbali.
Wako wapi wale walisema sitaweza? Njoni muone sasa nanawiri peke yangu huko. Najimwaga mwaga raha starehe. Mambo mororo, njoni. Huku ndo kule walikokuwa wanasema. Najimwaga tu mimi. Raha. Raha jipe mwenyewe. Hamtaweza mwaka huu.
Asna, mbona umenileta huku?
Niliongea na Husna ila najitia mjuaji sana. Ukweli ni kwamba nguvu alizo nazo Amir zinaweza kuwamaliza nyinyi wote. Hivyo basi nimekuleta hapa kukupa tahadhari.
Asna, acha kutuuzia uoga. Sisi na binadamu ni vitu viwili tofauti.
Zulfa, nakwambia haya kwa upendo tu. Balaa la Amir linaweza wameza nyote.
Asna, nilishuhudia kila kitu, ila yeye ni mtu wa kawaida tu. Hata siku moja hawezi shindana na sisi.
Zulfa, kama unataka kupotea kama alivyopotea Kultum, basi endelea kumtafuta.
Asna, hapa kwa Kultum lazima tulipize kisasi, kutoke jua au kunyeshe mvua.
Zulfa, naona umeanza kuambukizwa roho mbaya na huyo Husna, ila chunga sana usijidunge mkuki mwenyewe.
Asna, najua huna uchungu na kwa kupotea kwa Kultum, wakati huo bwanako ndio aliyempoteza.
Zulfa, sitabishana na wewe. Nyinyi amueni mnavyotaka, ila habari ndio hiyo.
Asna, yani wewe badala ya kujiunga na sisi unasaidia binadamu kutupoteza na unaona sawa?
Zulfa, chunga sana kauli zako. Mimi sijaungana na binadamu yoyote, na kama ningekuwa upande wao singekuita hapa na kukupa tahadhari. Kwa heri.
Nitajaribu tena kesho, nitaamka upya na nisonge, hata wakipenda kuni.
Beka, unafanya nini huku na kisu mkononi?
Nimekuja kutafuta dawa za mitishamba, ila kukapita kitu kama nyoka, nikashtuka sana.
Pole sana Beka. Na mitishamba hiyo ni ya kazi gani? Ama umekuwa mganga eh?
Hapana Chato, nilikuwa sijihisi vizuri, ndiyo nikaamua kuja tafuta dawa hizo.
Sawa Beka. Na mara ya mwisho tulionana uliondoka kwa hasira mno. Samahani kama nilikukosea.
Chato, wala hukunikosea. Acha niwahi, tutaongea siku nyingine.
Athman!
Wewe unaenda jina ni nani? Na mbona unakuja kimya kimya nyuma yangu?
Naitwa Husna. Kuna mtu namtafuta.
Husna kutoka wapi? Na unamtafuta nani?
Mimi ni malkia kwenye ulimwengu wangu. Namtafuta mtu anayeitwa Amir. Je, unamjua?
Eti wewe ni malkia wa ulimwengu gani? Sikuelewi ujue.
Nimekwambia namtafuta mtu anaitwa Amir. Je, unamjua?
Amir ni wengi. Wewe unasemea yupi?
Kijana mmoja mrefu mwenye rangi ya wastani hivi.
Huyo mimi simjui kabisa. Ila kama wewe ni malkia wa ulimwengu mwingine, una uwezo mkubwa. Sasa basi, mbona hujui alipo? Sasa mbona waniangalia hivyo? Wataka kunitisha au?
Ushasema humjui, kwa hiyo endelea na mambo yako, usitafute balaa bure.
Sawa malkia, wajua sijatia ndani tangia jana. Naomba japo bango tu nikale. Sasa anajiita malkia na hana kitu, bure kabisa.
Hodi. Hodi mzee.
Nilijua tu utarudi. Haya, karibu ukae.
Mzee, sijui nilifikaje huku kwako, ila kuna vitu nahitaji kujua.
Amir, wewe hunijui kabisa, ila mimi nakujua sana tu.
Ah, umejuaje naitwa Amir mzee?
Ndio maana nimetanguliza kusema kwamba wewe hunijui, ila mimi nakujua sana.
Kwani wewe ni nani mzee?
Amir, mimi naitwa Mzee Nana. Nimezaliwa huku huku tu. Na mahali marehemu baba yangu alizikwa, kando yake alizikwa marehemu mama yako.
Mzee, unamjua pia mama yangu?
Amir, ndiyo namjua. Na hicho ulichovaa shingoni, je, unakijua?
Hapo ndo nilikuwa naelekea sasa. Mzee, huu mkufu umenitesa sana tangia nimeokota na kuvaa.
Amir, wala haukutesi kabisa. Huo mkufu uko na mmiliki halali kwa sasa.
Bado sijakuelewa mzee Nana, unamaanisha nini?
Utanielewa tu, usijali. Alafu nikuulize, yule binti jini aliyekufuata ni nani kwako?
Mzee, yule binti alikuja huku kuchukua mkufu siku niliokota na kuvaa, na alisema alikuwa ametumwa na malkia wake aitwaye Husna, ila cha kushangaza hakuchukua na akaamua kuishi na mimi.
Amir, yapo mambo mengi sana unahitaji kuyajua, ila kwa sasa kuna sehemu na wahi, naomba nitafute siku nyingine, sawa?
Sawa mzee, asante kwa muda wako.
Wewe kichaa, yaani leo zimekutuma kwangu? Basi una bahati. Leo mzee baba nakufanya kichungi. Hakuna mtu anaingia kwenye anga zangu na kutoka salama. Wewe kimbia uwezavyo na upotee kabisa, maana nikikupata na kuroga tena. Mwehu wewe.
Kijana, unakaa umechoka sana. Kaa kando upumzike.
Braza, nimechoka kweli, ila kuna mahali lazima nifike.
Unaenda wapi kijana?
Nilikuwa naelekea Mikindani.
Huko unakoelekea ni Jomvu Kuu. Njia ya Mikindani umeiacha mbali sana.
Du, nishaumbuka mimi na nimechoka kinoma.
Kijana, kwani huko Mikindani unaenda kufanya nini?
Naenda kwa kaka yangu kutafuta msaada.
Kutafuta msaada wa nini kijana?
Braza, kwani huoni hali yangu?
Ndiyo nakuona. Na imekuwaje huko katika hali kama hiyo?
Sijui niseme ni jini, shetani au mchawi aliyenifanyia unyama huu.
Kwani ulimkosea nini kijana?
Alikuja tu ghafla na kuanza kuniuliza maswali ya upuzi, na mimi nikamjibu nitakavyo. Ghafla akanishika sura na kuanza kunichoma macho kwa moto mkali sana.
Alikuuliza swali gani kijana?
Aliniuliza kama namjua Amir.
Huyo ni jini hatari. Una bahati alikufanya kipofu, ila angekumaliza.
Du, du.
Ila usijali, naitwa Fundi Maber. Twende hivi, nitakusaidia uone tena, umenielewa?
Kweli braza, nitaweza kuona tena?
Ndiyo, we twende nikakuague.
Mwagulo, mbona ulienda kwa mganga peke yako bila kaka Chato?
Samia dadangu, Chato alikuwa na kazi zingine za kufanya. Nikaona bora ni wewe kwa mtaalamu ili nijue amefikia wapi.
Mwagulo, wewe sio mkweli kabisa.
Dada, mbona unasema hivyo?
Kwa nini mganga alikufukuza basi?
Aliniambia tu niondoke, nirudi baadaye.
Mwagulo, nina uwezo wa kuona mengi tu yanayoendelea kwenye sayari hii. Hivyo basi, acha kuniongopea.
Dada, hii yote nafanya ni kwa ajili yako.
Mwagulo, unafanya kwa ajili yangu ama kwa ajili yako wewe mwenyewe?
Dada, bado sijakuelewa kabisa.
Mwagulo, uelewi nini hapo?
Dada, si wewe uliniambia nitimize jambo hili kwa wakati?
Ndiyo nilikwambia. Ila je, Chato anajua ulienda kwa mganga peke yako?
Samia dadangu, bado sijamwambia sababu sijamkuta nyumbani.
Mwagulo, muda sio mrefu kila kitu kitakuwa wazi. Kwa heri. Beka, nilikupa siku 3 uambie ndugu zangu ukweli, ukapuuzia, sio?
Samia, nimechoka na vitisho vyako. Sasa fanya uwezavyo.
Beka, hata baada ya kunifanyia yote hayo bado unakuwa na jeuri ya kuongea utumbo huo?
Samia, ulitaka niseme nini? Au unataka nikuogope kama awali?
Beka, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hicho ulichoshika mkononi hakitakusaidia kwa muda mrefu.
Samia, Samia, naomba achana na mimi. Hii iwe mara ya mwisho kunifuatilia.
Beka, wajiona bingwa sana, ila acha nikukumbushe, huwezi shindana na pepo.
Samia, acha kunitishatisha bwana. Mimi si yule Beka wa zamani.
Oya we kichaa, nipe simu yangu kabla sijakutibua.
Kaka, naomba usinihisi vibaya, ila kuna vitu nataka kujua kutoka kwako.
Vitu gani hivyo Mwagulo?
Nasikia tu mtaani kwamba uliokota mkufu huo. Je, ni kweli?
Mwagulo, umesikia mitaa gani habari hizo?
Ni watu tu wanasema, Amir. Na isitoshe, inasemekana kwamba mkufu huo ni wa majini.
Hayo ni maneno ya waja tu. Huu mkufu nilinunua Mwembe Tayari, Hizo stori zingine ni shobo tu.
Amir, kama ulinunua ni vizuri, ila mara ya mwisho tulipokuwa tunaongea alitokea jini wa kike na wewe hukushtuka kabisa. Kwani unajuana na majini mzee?
Mwagulo, hata nikikuelezea hutaniamini kabisa.
Kwa hiyo umenihakikishia kuwa mkufu huo na majini, si ndio?
Mwagulo, mimi wala sijasema hivyo.
Amir, mimi sio mtoto, wewe unanificha, ila kila kitu kipo wazi.
Mwagulo, una haki ya kuamini kile unachotaka kuamini. Kwa heri.
Naona umepata mganga mzuri sana.
Ah, mzee bana, si tulimalizana mimi na wewe?
Wewe si ulijifanya mjuaji sana. Asa sasa hii mbona unaogopa? Ha? Nasubiri upite na kichwa changu kama ulivyosema.
Ah, mzee Nana, zile zilikuwa bangi tu, wala sina uwezo huo.
Kijana, uliyavulia nguo. Sasa basi, huna budi kuyaoga.
Ah, mzee Nana, yaisha hayo mambo. Naomba nisamee mzee wangu.
Akusamee nani? Wewe kijana, mimi nataka uwe funzo kwa hii jamii na watu wote wakutumie wewe kama mfano.
Mzee Nana, nimekuomba kadri ya uwezo wangu, ila hutaki kabisa kunielewa. Hivyo basi, kabla nitumike kama mfano, acha nikusafirishe kwa baba.